Kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Nyakato, na tupo kwa uzuri kabisa. Leo tuko ofisini hapa, ofisi za wazee wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato hapa Nyakato. Endelea kubarikiwa na kipengele hiki cha historia ya kanisa. Soon nitakujuza nani niko naye hapa leo katika ofisi hizi. Kumbuka jina langu naitwa Yona Benjamin Partners. Za muda tutaanza kwa ombi kwanza, baadaye tunaendelea na kipengele chetu. Mzee, karibu kwa ombi.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa namna pekee jinsi ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi hadi sasa tunapoelekea katika mahojiano haya mafupi. Bwana, tunaomba uwe pamoja nasi, ndivyo ninavyoomba katika jina lako Yesu, amina.
Tupo na mzee wa kanisa hapa. Mzee, unaitwa nani tafadhali?
Naitwa Marko Yohana.
Pengine hebu tueleze, kanisa lako limekuwa ni kubwa sana kwa hapa mjini Mwanza. Hebu tueleze limeanza mwaka gani na limetokea wapi?
Limeanza wakati kutokea Mabatini kwa muda mrefu kidogo, na tulipotengwa hapa hatukuwa hapa, ila tulikuwa katika viwanja vya shule ya Nyakato, shule ya msingi, na baadaye tukabahatika kupata eneo hili na tukawa tumejenga hapa, na sasa ndio maana unaona tuko hivi. Lakini
Pengine sasa, mlipopata ile eneo hapa, mmepata eneo hapa, ni mtu alijitolea tu au ni nyie washiriki mlinunua ile eneo?
ni washiriki walichanga hela na kununua eneo hili na hatimaye kuanza ujenzi. Ndiyo.
Pengine sasa hebu tueleze, mmefikia wapi sasa tangia mwanze kuwa na kanisa? Pengine ukatueleza washiriki ni wangapi wa kanisa, mna mipango gani baadaye?
Tulianza na washiriki wachache baada ya kuwa tumetengwa kutoka kanisa la Mabatini kama mtaa, na baadaye tukaja ukiwa ni mtaa wa Buzuruga, na baadaye tumepata mtaa ambao sasa ni Nyakato. Kwa hiyo kanisa linakuwa, na vile vile hivi karibuni pia tumetenga mtaa mwingine wa Mahina, maana tulianza tukiwa mtaa huu na baadaye pia ulikuwa na mtaa mpaka kule Busweli. Kwa hiyo linakuwa kwa kweli.
Haya mtazamaji, tupo na mzee Yohana hapa na mimi naitwa Yohana, yupo kwa uzuri kabisa. Pengine utajua nini maana ya mtaa, utajua hapa. Mzee, hebu tueleze nini maana ya mtaa kwa watazamaji ambao hawajui maana ya mtaa. Maana wengine wanasema parokia.
Mtaa ni kusanyiko la baadhi ya makanisa kadhaa, zaidi ya kanisa moja ambalo wanakuwa katika eneo fulani, huo unaitwa mtaa, na inaweza ikawa na idadi ya makanisa kuanzia hata mawili, matatu na kuendelea, lakini pia inategemea na idadi ya washiriki. Kwa hiyo hata kanisa moja inaweza kuwa mtaa kutegemea na idadi ya washiriki waliopo.
Aha. Pengine sasa hebu tueleze nini changamoto zenu mnazoziona katika uongozi, kwa sababu Waadventista Sabato huwa mna kila mwaka mnachagua viongozi wengine wapya. Pengine wewe kwa huu mwaka sasa umeona changamoto zipi katika uongozi wako? Karibu.
Changamoto kawaida huwa zipo, na kwa kweli kama unuko kati na watu na unaongoza watu, changamoto ni za kawaida. Kwa hiyo changamoto tunazitegemea zipo na tunaona namna ya kutatua. Ndiyo.
Pengine nini mabadiliko au faida, muonekano wa kanisa au mafanikio ya kanisa mnayoyaona kwa sasa hivi mnayofanya?
Mafanikio ni makubwa kwa maana idadi ya washiriki wanaongezeka kila leo, kila baada ya tunapofanya mahubiri wanaongezeka. Na hata hivyo pia tunaweza kusema kwamba linakuwa vizuri, maana tunapoonekana kukua tunatenga pia, tunajenga makanisa mengine, na hata sasa tuna mpango wa kujenga kanisa jingine katika upande wa pili, sehemu hii Nyakato, ili angalau washiriki wengine wapate eneo la kuabudu kwa uzuri.
Yes.
Kwa sasa changamoto, idadi inakuwa kubwa, kwa hiyo wengine wanakuwa wanasali wakiwa nje, lakini wengine wako ndani. Kwa hiyo tuna mpango wa kupunguza kwa ajili ya kujenga kanisa jingine ili kwa ajili ya kusolve tatizo hili au changamoto.
Haya mzee, hebu unapendelea pose gani ukiwa umekaa nyumbani?
Ni pozi, kwa kweli mapozi yote nayapendelea.
Hebu tueleze moja tu nalo ulipendelea kabisa.
Nikiwa nimekaa nyumbani napata sehemu ya kuegemea vizuri, najisikia vizuri.
Hebu kaa unavokaaga sasa nyumbani.
Ndio.
Haya, hebu tazama kamera hapo. Waambie watazamaji, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Asante mtazamaji wa Star Religion, kama unabarikiwa unafungua runinga yako, kipengele kilichopo hewani ni historia ya kanisa. Hujachelewa bado, tunaelekea katika huduma kuu. Endelea kubaki kwa pamoja nasi. Stay tuned.
Kupendwa kabisa cha Matendo ya Kanisa. Hujachelewa kama unajiunga nasi, kipengele kilichopo hewani ni huduma kuu, na anaenda kutuletea huduma kuu kwa siku ya leo. Anajulikana kwa jina la Lei Wankyo. Yuko kwa uzuri kabisa, na leo huduma kuu itakuwa na meza ya Bwana, ni kitu tofauti kabisa. Leo kubarikiwa na waimbaji hawa ndio watamkaribisha mhudumu wetu wa leo. Anakuja na wimbo wanasema ulitupenda upeo. Endelea kubarikiwa. Mimi ni Yona Benjamin Sante.
Ulitupenda upeo, ewe Mungu wa ajabu, pendo ambalo halina kipimo, tumaini la wanadamu. Hakuna wa kukulinganisha, mwenye pendo la agape. Hakuna wa kukulinganisha, mwenye pendo la agape. Daima nitakusifu, nitakuimbia, nitakushukuru, sitanyamaza kushuhudia pendo lako la ajabu. Daima nitakusifu, nitakuimbia, nitakushukuru, sitanyamaza kushuhudia pendo lako la ajabu. Pendo lisilo na hila, pendo lisilo na sababu, pendo ambalo halihesabu mwanadamu aliyotenda. Hakuna cha kulilinganisha pendo lako la ajabu. Hakuna cha kulilinganisha pendo lako la ajabu. Daima nitakusifu, nitakuimbia, nitakushukuru, sitanyamaza kushuhudia pendo lako la ajabu. Daima nitakusifu, nitakuimbia, nitakushukuru, sitanyamaza kushuhudia pendo lako la ajabu.
Maji ya mkono. Labe. Naomba maji ya kunawa. Maji ya mikono. Sasa unamwaga hayo afu mimi nakuwekea kidogo kidogo tu kitaalamu taratibu. Mungu ametupa akili.
121. Katika wenye dhambi mimi mkuu wao,
Ila Yesu akaja kwa
Mungu baraka pekee kwa ajili ya maisha yetu, iweze kuwa ni msamaha wa pekee kwa ajili ya maisha yetu, pia iweze kuwa ni mbaraka wa pekee katika maisha yetu, kutoka hatua tuliyopo tuende katika hatua nyingine tena ambayo ni ya pekee katika maisha yetu. Tubariki, tutakase kwa
Mwambie Yesu, sumbuko lako yu rafiki amini. Hakusumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko.
Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate akabariki. Kuna mambo mawili katika mkate. Yesu alibariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru. Upande wa kikombe alishukuru, akawapa, akakinywea, wakakinywa wote wakapata. Neno hili ndilo tendo tunalokwenda kulifanya kiimani leo, ambalo Yesu alifanya miaka 2019 iliyopita. Moja, akitafakari na tafakuri ya kina tunapokwenda kuomba juu ya maisha yake na kubarikiwa na kutakaswa juu ya dhambi. Tupige magoti tuombe.
Pamoja nawe, neema yako ikatufunike Bwana, maana wewe ndiye uliyesema tutakuwa tunafanya hivi kwa ajili ya ukumbusho wako, mateso uliyopata pale msalabani, ili sisi tukapate kuokolewa. Sante Bwana, tukiomba kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Basi wakati tunaendelea.
On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Oh, that old rugged cross, so despised by the world, has a wondrous attraction for me. For the dear Lamb of God left his glory above to bear it to dark Calvary. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will
Tutakase na Yesu tukiondoka tukasimame na wewe. Neno lako limesema baadaye waliimba wakatawanyika kuelekea mlimani, na siku hiyo hiyo ndipo kurupushani za mwovu shetani kukumaliza bilianza. Naamini amepanga mengi juu ya utakaso huu. Baba, tushindie, shindia watu wako hawa Bwana, watakapoondoka katika malango haya wakirudi ili kwa ajili ya kuonesha utukufu wako. Simama upande wa wana na binti zako Bwana, uwabariki Nyakato, wainue kila mmoja kwa utukufu wako. Ninatamani Yesu, kwa sababu umetugharamikia, tuonane nawe kambi ya ushindi. Bariki mmoja mmoja, bariki kanisa zima, katika jina la Yesu, amina.
Kipengele hiki cha huduma kuu ambapo tumeletewa na mchungaji wa mtaa huu wa Nyakato, kanisa la Waadventista wa Sabato. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea uimbaji na kipaji ndicho kinafuata. Baki nasi, asante. Wow, mtazamaji wa Star Religion, tumerejea tena katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Kumbuka nilikujuza kwamba tutakuwa na kipengele cha uimbaji na kipaji, na leo tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Nyakato. Na Nyakato, tuko Nyakato, na huku nyuma kama unavyotazama ni waimbaji wa kwaya Waadventista Sabato Nyakato. Wako kwa uzuri kabisa mtazamaji, tuendelee kubarikiwa na kipengele hiki. Kumbuka tupo na waimbaji maarufu sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nikimaanisha Afrika Mashariki. Endelea kubarikiwa na kipengele hiki. Mimi naitwa Yohana Benjamin. Kanisa hapa, mzee, tafadhali unaitwa nani tafadhali?
Naitwa David Mubiru.
Hebu tueleze sasa, kanisa hili ama kwaya hii imeanza mwaka gani?
Kanisa hili, kwaya hii imeanza mwaka 1900 kama 80 huko nyuma.
Okay. Hebu tueleze sasa, nini changamoto unazozipitia katika uongozi? Maana najua Waadventista Sabato huwa mnachagua wa viongozi kila mwaka, na wewe upo kiongozi kwa mwaka huu. Nini changamoto unazozipata katika uongozi kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu kwa kwaya hii huwa hatuna changamoto nyingi kwa sababu nimekuwa kiongozi kwa muda. Kwa hiyo nimekuwa tunashirikiana kwa kazi hii. Changamoto zilizopo ni zile changamoto za kawaida katika kwaya, lakini hatuna changamoto kubwa ambazo inaweza ikapelekea labda kazi ya Mungu isonge mbele.
Pengine kwaya ina takriban ya waimbaji wangapi kwa sasa?
Waimbaji kwa sasa ni zaidi ya 60. Ni wengi.
Oh, kwa nikitazama waimbaji hawa wote ni kama 60 au kuna wengine hawapo?
Wengine kwa sasa wanaweza wasiwepo, lakini kwa waimbaji ambao wanaunda kwaya ni zaidi ya 60.
Aha. Tueleze sasa, katika uongozi wako nini mafanikio uliyopata kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu kwa mafanikio wamepata mialiko kwa vile tuko katika mwanzo wa mwaka, lakini wameshapata mialiko mingi ambayo
Pengine tueleze mwaliko huo ni wa wapi ambao unaona kabisa ni mkubwa huo mwaliko?
wana mialiko ya kwenda kwenye makambi na kufanya mahubiri katika mikoa mbalimbali.
Okay.
Ndio
Sasa tueleze mkuu wa kwaya ama mzee wa kwaya, pengine nini malengo yako sasa katika uongozi huu wa kwaya?
malengo yetu. Kwanza kwa sasa tuna matoleo matatu, lakini tuko katika maandalizi ya toleo la 4, lakini wana mpango mkubwa wa kupata basi la kwaya.
Aha.
Huo ndio mpango ambao tunaamini kwamba kwa mwaka huu utafanikiwa.
Basi. Haya mtazamaji, kama unatamani kuwachangia hawa waimbaji, namba zinapita chini ya runinga yako, utabarikiwa. Mwenyekiti, hebu tueleze sasa mafanikio, mzee wa kwaya.
Ni mzee wa kwaya anasimamia kwaya.
Okay? Tueleze sasa nini mafanikio ambayo unatarajia kabisa uanze nalo tukiachilia kwamba basi.
Mafanikio au mipango, kwanza tuko katika maandalizi ya toleo la 4 ambalo muda mfupi sana toleo litakuwa limeshapatikana, na huo ndio mpango wa kwanza. Lakini mpango mwingine kama nilivyosema, kwa sababu hii kwaya ni ya uinjilisti, wanafanya mahubiri, wanakwenda kuhudumu katika mahubiri mbalimbali na katika makambi mbalimbali. Kwa hiyo ina huduma ndani ya mtaa na nje ya mtaa, lakini lengo kubwa kama nilivyosema ni ununuzi wa basi kwa mwaka huu.
Haya, umetueleza kwamba mna matoleo matatu tayari ya Santuri Mwonekano. Hebu tueleze mmeyafanyia faida ipi kwa mlivyoyauza, mmefanya kipi katika mauzo hayo ya Santuri Mwonekano, yani album zile CD?
Zile CD kwa hii kwaya ni ya uinjilisti, kwa hiyo hata kanisa wamesaidia sana mipango ya kanisa. Kwa hiyo wao hawafanyi kwa niaba yao wenyewe. Pesa ambazo zimetoka katika CD zile zimetusaidia hata kujenga makanisa, hata kununua viwanja vya kanisa. Kwa hiyo katika bajeti nzima ya kanisa, kwaya ina mchango mkubwa sana.
Asante sana mzee wa kanisa. Sasa unapendelea kukaa vipi ukiwa nyumbani au sehemu yoyote au kwenye kiti hapo? Pose unayopendelea kukaa.
Pozi nayopendelea kukaa nikiwa nyumbani, huwa nakaa hivi.
Haya, kaa hivyo hivyo. Haya, geukia kamera, waambie watazamaji Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza na mengine baadaye.
Haya mtazamaji, kama ndipo unajiunga nasi, kipengele chapo hewani ni uimbaji na kipaji, na leo tuko hapa Nyakato na kwaya ya Waadventista Sabato Nyakato. Nageukia hapa sasa kwa mwalimu. Mwalimu kijana kweli kweli, unaitwa nani tafadhali?
Kwa majina naitwa Amos Desire.
Na Mwalimu, hebu tueleze unapata njozi gani au kufundisha, unapataje muda wa kufundisha? Unayatolea wapi hayo maneno, au unakuwa unaota ndoto au asubuhi unaamka tayari wimbo?
Of course niseme tu kwanza tuko walimu wanne, na hao walimu wanne tuna mwalimu kiongozi anaitwa Sabato Biseko.
Ndio, twende kwako sasa.
Kwangu mimi ninamshukuru Mungu, maana hii kazi sio ya kwangu. Mungu anavuvia kwa kweli. Siwezi nikasema ninalala tu naamka ninaota nakutana na wimbo, hapana. Wakati mwingine unakuwa kwenye hali fulani, uweze kuwa na stress, ukashangaa unapata tu wimbo. Wakati mwingine unakuwa na furaha, unapata wimbo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Unaweza ukatunga wimbo wote hapa hapa wote, yani kuhusu labda matendo ya kanisa, maana kipindi chetu kinaitwa Matendo ya Kanisa. Sasa hivi tu hapo.
Inawezekana.
Hebu twende.
Kanisa la Mungu ndiyo nyumba ya pekee tuliyo nayo, tumepewa tumwabudu yeye, na hata leo watu wa Mungu wamekuja kumwabudu.
Haya, watazamaji, kumbuka ni Matendo ya Kanisa, uimbaji na kipaji. Jamaa huyo naye ana kipaji kweli. Hebu twende sasa. Unafundisha watu wakubwa kwa wadogo, si ndio? Unajimanage vipi kwa kufundisha mtu mkubwa alafu unaona anakuzidi umri, unamwambia tuimbe do re mi fa, yeye anaenda fa fa fa. Unaona eh? Pale sasa unafanyaje? Na unaona kabisa mtu mwenye heshima, nikikasirika atanikasirikia. Hebu kwako limekaje?
Kwanza nimshukuru Mungu, lakini pia najifunza kutoka kwa viongozi wenzangu wakubwa. Maana kama viongozi wenzangu wanafanya vizuri, sina budi na mimi nifanye vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Haya, pengine sasa kwenye ufundishaji wako unawapataje waimbaji wako kwa ajili ya mazoezi? Pengine wamekuwa, yani wanakuwa wameajiriwa wengine kwenye asasi za kazi, wengine uandishi wa habari, wengine wajasiriamali, wengine wameajiriwa makampuni fulani, na unahitaji uje ufundishe, unawapataje?
Ni kweli kuna changamoto hiyo, lakini tunamshukuru Mungu. Hao waimbaji unaowaona hapa wanajitoa kweli kweli. Kauli mbiu inayosema Mungu kwanza, wanatambua wanachokifanya. Kwa hiyo wapo kwa ajili ya Mungu, alafu mengine baadaye.
Sasa tueleze sasa, wimbo wenu kwenye Santuri Mwonekano hii ya nne, mzee amesema hapa, ni wimbo gani ambao mnaupendelea kabisa na wewe mwenyewe?
Kwa nyimbo ambazo tunazo, wimbo unaopendelea zaidi kwangu mimi, kuna wimbo unasema Alitandaza.
Unaweza mkatuimbia?
Mimi mwenyewe.
Mnaweza mkatuimbia kwaya nzima?
Inawezekana wako tayari watu.
Haya, mtazamaji, tuende tukatazame wimbo huo Alitangaza kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato hapa Nyakato. Naacha maiki kwa muda, tuache waimbe.
Mshukuruni Bwana wa mabwana, fadhili zake ni za milele. Peke yake afanya maajabu, hakuna wa kulinganishwa naye. Hakuna lugha wala mfano wa kulinganishwa na Bwana. Mshukuruni Bwana wa mabwana, fadhili zake ni za milele. Peke yake afanya maajabu, hakuna wa kulinganishwa naye. Hakuna lugha wala mfano wa kulinganishwa na Bwana. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo.
Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Ndiye aliyeumba viumbe, ndege, wanyama na wanadamu. Jua na litawale mchana, mwezi, nyota vitawale usiku. Vitambaavyo na virukavyo vyatangaza ukuu wake. Ndiye aliyeumba viumbe, ndege, wanyama na wanadamu. Jua na litawale mchana, mwezi, nyota vitawale usiku. Vitambaavyo na virukavyo vyatangaza ukuu wake. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta.
Tangaza anga. Haya mtazamaji, tunarejea tena, bado tupo na mwalimu wa hii kwaya. Mwalimu, hebu tueleze sasa nini malengo yako kwa mwaka huu kufundisha hii kwaya?
Kwa malengo tulionayo kama walimu kwa hii mwaka huu, kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi. Lengo la kwanza limekamilika, maana tumeshafanya video na tunakwenda kukamilisha siku ya kesho kuhitimisha.
Aha.
Lakini lengo la pili ni uzinduzi. Sasa kuzindua ili wafikie watu wa Mungu, mkiwemo pamoja na nyinyi mpate kubarikiwa na kazi hii.
Yaani uwekwaji wake. Haya, na wewe ni kabila gani?
Mimi ni Msukuma.
Unapenda ukaaje kwa Kisukuma?
Wakisukuma tu, sijajua mkaa wa Kisukuma kwa kweli, lakini naweza nikakaa tu kwamba nakaa hivi.
Haya, tazama kamera pale, waambie watazamaji kwa Kisukuma, Mungu kwanza, mengine baadaye, maana ndio kauli mbiu yetu.
Seba ukwandia amambo gange baadaye.
Haya mtazamaji, tuendelee kubarikiwa. Seba Kwandya, mambo mengine baadaye. Tuendelee kubarikiwa. Niko hapa na mama hapa. Mama, wewe kabila gani? Kabila gani wewe?
Mimi kabila yangu Mjita.
Mjita. Wachamawe mama.
Wachata wange mwana.
Maongeleo hayo siyafahamu mengine. Haya, tuendelee sasa mama. Hebu tueleze wewe kama mkongwe wa hii kwaya, tangia uanze kuimba, hivi kuna tofauti gani uimbaji wa zamani na wa sasa hivi?
Uimbaji wa zamani ulikuwa tofauti na sasa hivi.
Unaweza kuongeza sauti kidogo afu rudie hiyo.
Ulikuwa wa tofauti na wa sasa hivi. Zamani walikuwa wanaimba bila vyombo, lakini kwa sasa hivi wanaimba na vyombo. Alafu sauti zinatoka vizuri. Hata ule wa zamani ulikuwa mzuri pia.
Unaweza kutukumbusha sasa kwa zamani hapo wimbo wowote unaokumbuka kwenye ubinti wako, kwenye ujana wako yani? Mama anafunguka hapo kwa zamani. Twende.
Wa zamani ambao ulikuwa utumie vyombo
Wa zamani, yani ule wa zamani unaokumbuka wewe.
wa zamani nao kumbuka, wateule watasimama.
Twende sasa.
Hapana, hiyo ni ya Nyakato. Twende ya zamani ya kwako kule zamani.
Ya zamani kwangu kabisa,
Ukiwa binti.
nikiwa binti nikiimba wa Kiruga au wa kinini,
Sawa.
Yesu mwene alisuba kukumanya abana bae, eyo niyo bukonde bwa kubana yomuwa.
Haya, umetosha. Unamaanisha nini hapo?
Hapo ninamaanisha kwamba Yesu atarudi, atatukusanya na wote tutakaa zizini mwake.
Kumbe kusuba ni kurudi. Haya, mama, hebu tueleze sasa, unawashauri vipi wazee walioko nyumbani wanaotutazama pale, wengine wameshaacha kuimba kabisa na wewe upo katika uimbaji mpaka wa leo, unawashauri vipi?
Au wazee wa zamani walioacha kuimba, na washauri kwamba kuimba ni dini, alafu hauzeeki.
Dili. Mtazamaji, kuimba ni dili. Sasa wewe mzee ambaye upo hapo nyumbani hauimbi utakosa dili.
Hauzeeki. Sababu saa zote wewe ni binti.
Hauzeeki. Wewe ni binti.
Yaani mimi hata na hao waimbaji wengine hatutofautiana.
Unatamani kama ukiwa binti kwa sasa hivi uwe na miaka mingapi?
Kwa sasa hivi labda niwe na miaka 15.
Tuendelee kubarikiwa mama. Na wewe unapendelea kukaa pose gani ukiwa nyumbani au kwenye kiti chochote? Ofisi au hapo tu kwenye kiti?
Nikiwa nyumbani kwangu, hata hapa huwa nakaa vizuri tu na starehe kidogo.
Sawa kabisa. Tazama kamera, waambie watazamaji Mungu kwanza, mengine baadaye kwa kilugha chenu.
Nyamwango kwamba alafu ijindi inyuma baadaye.
Haya, katibu wa kwaya, katibu anaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Amos Gamba Mgeta.
Wewe ni Mjita.
Yeah.
Haya bwana. Hebu tueleze sasa, endapo watu wanahitaji kufanya shooting waimbaji au wanataka kuomba hela, wewe kama katibu na mwazini wa kwaya, tukitolea nje mwazini wa kanisa, utaratibu ukoje?
Kwa utaratibu wa kwaya na kanisa vinaendana pamoja, kwa maana kwamba fedha zote zinatunzwa kwa mwazini wa kanisa, na hivyo tunapohitaji kuwa na programu kama hii tulionayo, tunapeleka maombi kwa ofisi ya wazee wa kanisa, alafu kisha tunapewa fomu maalum ya kuomba fedha.
Makatibu mna tabia moja, na mimi nilikuwa mwimbaji, kwamba mnakuwa na lokoo nzima kwenye mazoezi. Kama umechelewa unaweka XX afu unampa adhabu ya kuzunguka kanisa, au hiyo kwako imekaaje? Nadhani umenielewa.
Ni kweli, maana huwa tunalinda nidhamu na ya mazoezi. Kwa ujumla ni kwamba kwa mtu ambaye anachelewa, hilo linabaki kwa mwalimu. Yeye anaweza akaamua tu kwamba kwa kuwa umechelewa, mrudi nyumbani ili muone kwamba kuchelewa kwako kumekufanya ukose zoezi siku hiyo.
Haya.
Lakini ukiwa na nia ya kufanya zoezi, naamini kwamba siku nyingine utajitahidi kuwahi.
Tazama kamera. Unapendelea pozi gani?
Pozi langu ni kama nilivyokaa, maana huwa sipendi kuegemea, maana nikiegemea naweza nikajikuta ninasinzia. Na ili niwe makini inabidi nikae jinsi.
Waambie watazamaji Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Haya, tuendelee kubarikiwa mtazamaji. Kipengele kilichoko hewani ni uimbaji na kipaji. Baki nasi. Pia tena hapa nipo na mwimbaji mdogo wa kwaya hii. Unaitwa nani binti?
Kwa majina mimi naitwa Naomi John Machage.
Machage. Umeolewa?
Kiukweli sijaolewa.
Watazamaji, kazi kwenu. Sasa hebu tueleze sasa uimbaji wa Waadventista Sabato au tuseme Waadventista Sabato wana vyama kanisani. Kuna Pathfinder, kuna Adventurer, kuna YA na kule wameunda kwaya yao. Kwa nini wewe ukwenda kule?
Sio kwamba kwa nini sikwenda kule. Hapo awali kabisa nilikuwa nikiimba moja ya kwaya hizo ulizokwisha kusema ndani ya vyama, ikiwemo nilikuwa nikiimba wakati huo nilikuwa Ambassadors. Lakini baada ya hapo niliona kwamba sasa binafsi mimi umri ukaniruhusu nihame kwa mimi binafsi, nikaona nipige hatua moja, nikajichanganya na wale wa baba kule na wamama.
Na ndivyo nilivyofanya.
Pengine sasa ukiwa hapa na waimbaji wakubwa, au kuna changamoto zipi unazozipitia ukiwa umekaa na hawa kina mama?
Kiukweli changamoto binafsi kwangu si nyingi sana, lakini naweza nikasema kuna muda, unajua hawa ni wamama watu wazima, na kuna muda wanabadilishana mawazo wao kwa wao. Kwa hiyo nanikuta saa nyingine inanigharimu kusikia yale yanayoongelewa, maana anakuwa chini ya ule umri wangu, lakini vyovyote kwa vyovyote inabidi nisikilize.
Unapendelea sauti ya ngapi kuimba?
Binafsi napendelea sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza.
Yes.
Wimbo gani unaopenda kabisa katika hii kwaya?
Wimbo unaopenda katika kwaya ni wimbo mmoja unaosema We will meet him.
We will meet him.
Yes.
Unamaanisha nini?
Wimbo huu unamaanisha kwamba tutakutana naye huyo Yesu Kristo.
Nani?
Yeah.
Mnaweza mkatuimbia?
Tunaweza.
Haya, mtazamaji, tuangalie We Will Meet Him kutoka kwa kwaya hii ya Waadventista Sabato Nyakato. Asante.
We will meet him in the sky when all is over, when all is over. We will talk face to face with our Lord. When troubles are forgotten, no more burdens, all is gone. What a day that will be when I see my Lord. We will meet him in the sky when all is over, when all is over. We will talk face to face with our Lord. When troubles are forgotten, no more burdens, all is gone. What a day that will be when I see my Lord. Oh, what a joy when I see my Redeemer in the sky. When he says, my child, welcome, welcome home. We play with him, meet with our loved ones. I pray that on that day I'll be ready to. Oh, what a joy when I see my Redeemer in the sky. When he says, my child, welcome, welcome home. We play with him, meet with our loved ones. I pray that on that day I'll be ready to.
No more sorrows will be known when we get to heaven. We will shout for victory forevermore, praising the wondrous love of Jesus, rejoicing in the Lord.
What a day that will be when we get there.
No more sorrows will be known when we go to heaven. We will shout for victory forevermore, praising the wondrous love of Jesus, rejoicing in the Lord.
What a day that will be when we get there. Oh, what a joy when I see my Redeemer in the sky. When he says, my child, welcome, welcome home. We play with him, meet with our loved ones. I pray that on that day I'll be ready to. Oh, what a joy when I see my Redeemer in the sky. When he says, my child, In the sky, when he says, my child, welcome home, we play with him, meet with our loved ones. I pray that on that day I'll be ready to. Oh, what a joy when I see my Redeemer in the sky, when he says, my child, welcome home, we play with him, meet with our loved ones. I pray that on that day I'll be ready to.
Tumebarikiwa na kipengele hiki cha uimbaji na kipaji, na hilo ndo inatutimishia kwa programu nzima ya siku ya leo. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Tukutane tena juma linalokuja, tutakuwa wapi nitakujuza pale siku ikifika. Nikushukuru wewe umekuwa pamoja nami, na kama ukituhitaji tuje katika kanisa lako, namba zinapita chini ya runinga yako. Makambi, mikutano yoyote ya hadhara, kanisa lolote jamani, hatuchagui kwamba ni Waadventista wa Sabato tu, hata Jumapili tunakuja kwa uzuri kabisa. Endelea kubarikiwa na vipengele vinavyofuata. Sina la ziada. Mungu kwanza, mengine baadaye.